Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya leo CAG ambaye ni Charles Kichere alikuwa anaanika madudu ambayo yalifanywa na yanayofanywa na baadhi ya taasisi pamoja na wizara mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania, ikiwemo hati mbaya, ubadhirifu, kukiukwa kwa sheria na vitu vingine kama hivyo. Na moja kati ya pointi ambazo amezigusia ni wizara ya utalii. Anadai kwamba kuna shilingi za Kitanzania milioni 140 zililipwa kwa Wasafi ili wasanii wake wakatangaze utalii kwenye mikoa 6. CAG anasema kwamba pesa hizo hazikupaswa kulipwa, yani Wasafi hawakupaswa kupewa. Na alikuwa anajaribu kutafuta mkataba ambao wizara husika iliingia na kampuni ya Wasafi, lakini hakukuwa na mkataba huo. Nitakuwekea hapo msikilize vizuri kabisa. Na kuna issue ya Clouds pamoja na TBC, dai kwamba walipatiwa au walilipwa ya shilingi za Kitanzania milioni 629.7. Hiyo ni kwa Clouds, lakini TBC wakapewa milioni 201. Hebu sikiliza kwanza hili la Wizara ya Maliasili na Utalii kipindi hicho kuwalipa Wasafi shilingi za Kitanzania milioni 140 ili wakatangaze utalii kwenye mikoa 6. Sikiliza hapa then narudi.
Aidha, nilibaini Wizara ya Maliasili na Utalii ililipa shilingi milioni 140 kwa kampuni ya Wasafi kwa ajili ya wasanii ambao angetangaza utalii wa ndani katika mikoa sita: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Moshi, Iringa na Dodoma. Hata hivyo, hakukuwa na mkataba wowote uliosainiwa kati ya kampuni ya Wasafi na Wizara ya Maliasili na Utalii. Hivyo sikuweza kuhakiki wigo wa kazi pamoja na huduma zilizotolewa na kampuni ya Wasafi. Pia kulikuwa na maagizo ya Waziri wa Maliasili na Utalii yakielekeza malipo kwa kampuni ya Wasafi. Katika mahojiano, waziri alikiri kuwa kampuni ya Wasafi iliomba zabuni ya kutangaza tamasha hilo kwenye mikoa iliyotajwa na kutoa maagizo kufanyika malipo hayo. Ni maoni yangu kuwa kiasi cha shilingi milioni 140 kilicholipwa kwa kampuni ya Wasafi kufuatia maelekezo haya hakiendani na sheria za matumizi ya fedha za umma.
Then kwa issue ya Clouds pamoja na TBC, CAG amesema kwamba Clouds walilipwa shilingi za Kitanzania milioni 629.7 na TBC walilipwa shilingi za Kitanzania milioni 201 kwa ajili ya kutangaza tamasha la urithi, lakini risiti za kielektroniki kuthibitisha malipo hayo hazipo. Ni ripoti ya CAG ambaye ni Charles Kichere.
Hapa ambazo mawakala wamekusanya pesa kutoka kwa wananchi kwamba zipelekwe serikalini, lakini pesa hizo hazijaingia serikalini. Ndugu wanahabari, lakini pia nilikagua na kugundua kwamba malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.54 hayakuambatishwa na risiti za kielektroniki. Serikali inasisitiza matumizi ya risiti za mashine za kielektroniki, lakini unakuta halmashauri zinafanya manunuzi hazidai risiti za kielektroniki. Kwa hiyo zinachangia wakati mwingine ukwepaji wa kodi. Ni vema, kwa sababu kodi hizi ndio zinatusaidia sisi sote ndani ya serikali, ni vema wakahakikisha kwamba wanapata risiti za kielektroniki. Lakini ilibaini kuwa halmashauri 24 zililipa shilingi bilioni 1 milioni 561 kwa manunuzi ya bidhaa, lakini bidhaa hizo hazikuwa zimepokelewa na halmashauri husika mpaka wakati wa ukaguzi. Lakini nilibaini miamala yenye viashiria vya udanganyifu yenye thamani ya shilingi milioni 614. Miamala ya kidanganyifu ni ile inayosababisha upotevu wa fedha. Ukaguzi uliofanyika kwenye malipo kwa wadai mbalimbali na makusanyo ya mapato kwa mwaka huu wa ukaguzi ulibaini malipo na makusanyo yenye viashiria vya udanganyifu vyenye thamani ya shilingi milioni 614.51 kwenye halmashauri za wilaya 9 ambazo ni Nkasi, Buhigwe, Kakonko, Tabora, Korogwe, Mbinga, Muheza, Longido na Mvomero. Makato ya mishahara ya bilioni 5.079 ambayo hajawasilishwa kwenye taasisi husika. Makato hayo yamekatwa lakini hajawasilishwa kwenye taasisi husika kama vile TRA, mifuko ya hifadhi ya jamii na makato mengine. Miradi ambayo haikukamilika kwenye halmashauri, kuna miradi ya bilioni 184.006 haijakamilika katika halmashauri.
Lakini ilisababishwa na kutolewa kwa fedha pungufu za miradi, usimamizi na ufuatiliaji usioridhisha wa management za halmashauri, kutekelezwa kwa miradi kwa muda mrefu, pamoja na ushiriki usiojitosheleza wa jamii katika utekelezaji wa miradi wa shughuli za miradi. Kutokukamilika kwa miradi husika kwa wakati kunaweza kupelekea ongezeko la bei za bidhaa za ujenzi kutokana na madhara ya mfumuko wa bei. Jamii zinazolengwa kuchelewa kunufaika na huduma kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Miradi ambayo haikutekelezwa, kuna miradi ya bilioni 14.903 haijatekelezwa. Miradi iliyokamilika lakini haitumiki ni ya bilioni 18.328. Mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 25 milioni 561 haikufanyiwa upekuzi wa kisheria. Tunafanya manunuzi lakini hatujafanya upekuzi wa kisheria. Kuna halmashauri hapa, halmashauri ya wilaya ya Mpanda, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, wilaya ya Makambako na Mkuranga. Bilioni 25 hazikupelekwa ili kujiridhisha. Kwa maoni yangu, kutofanya upekuzi wa mikataba kunaziweka halmashauri katika hatari ya kisheria na kunaweza kuhatarisha thamani ya fedha kwa miradi hiyo. Aidha, barua za ofa ni sehemu ya mikataba, hivyo lazima ifanyiwe upekuzi kwa kuwa inahusisha bei ya mkataba baada ya kusahihishwa na masharti mengine kwa mzabuni aliyeshinda kuyatekeleza. Hivyo inaweza kusababisha wazabuni waliofanikiwa kushindwa kuwajibika ipasavyo. Kwa hiyo ni vizuri tukapeleka hii mikataba ile ambayo inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali iende, lakini na ile ambayo inatakiwa ifanyiwe upekuzi na wanasheria wetu wa ndani basi ifanyiwe na sheria wa ndani. Nimebaini dosari mbalimbali za manunuzi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kati ya dosari hizo, manunuzi yasiyo na ushindani ndio kasoro iliyoongoza, ambayo halmashauri 57 zilifanya manunuzi ya shilingi bilioni 9.14 bila ushindani wa bei kama ilivyoorodheshwa katika jedwali hapa chini. Kwa hiyo kuna manunuzi yasiyo na ushindani yalikuwa na kiasi cha bilioni 9, vifaa vilivyonunuliwa na kupokelewa bila kukaguliwa au kupimwa bilioni 3, manunuzi na tuzo za zabuni bila idhini ya bodi yalifanyika manunuzi ya shilingi bilioni 7, manunuzi toka kwa wasambazaji bila mikataba ya makubaliano kutoka mamlaka ya usimamizi wa manunuzi ya umma bilioni 5 na kadhalika serikalini, lakini pesa hizo hazijaingia serikalini. Ndugu wanahabari, lakini pia nilikagua na kugundua kwamba malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.54 hayakuambatishwa na risiti za kielektroniki. Serikali inasisitiza matumizi ya risiti za mashine za kielektroniki, lakini unakuta halmashauri zinafanya manunuzi hazidai risiti za kielektroniki. Kwa hiyo zinachangia wakati mwingine ukwepaji wa kodi. Ni vema, kwa sababu kodi hizi ndio zinatusaidia sisi sote ndani ya serikali, ni vema wakahakikisha kwamba wanapata risiti za kielektroniki. Lakini ilibaini kuwa halmashauri 24 zililipa shilingi bilioni 1 milioni 561 kwa manunuzi ya bidhaa, lakini bidhaa hizo hazikuwa zimepokelewa na halmashauri husika mpaka wakati wa ukaguzi. Lakini nilibaini miamala yenye viashiria vya udanganyifu yenye thamani ya shilingi milioni mia